Marioo, mkumbatie mama, mkumbatie mama. Mkumbatie mama Marioo. Mama Kija. Maisha mepesi mdogo wangu. Hayo ndo maisha. Wanasema expensive life. Alafu atokea mpumbavu atakushindana naye. Una mwanamke mzuri, una maisha mazuri, unaimba, una kila kitu na mwanamke mjamzito. Kuna watu wamekaa miaka 10 wanawake zao hawajashika mimba. Expensive life namna hiyo. Tembea kiji, vimba Marioo. Vimba Marioo mdogo wangu. Haya ndo maisha. Tulizoea kuiangalia kwa kina Jay-Z na Beyonce. Haya ndo maisha sasa yapo Bongo. Maisha umekula ndugu yangu Marioo. Cheki mtoto. Hatari, hatari. Kajala huyu hapa. Umezaa chema Kajala. Sema asante Mungu Kajala. Mshukuru Mungu Kajala, umezaa chema. Tazama mwanamke. Umepungua vizuri Kajala. Watu wakasema umekata utumbo, umekata utumbo. Nimezipata kumbe hajakata utumbo, anafanya mazoezi. Kajala huyu hapa. Hatari sana. Hatari sana. Kajala huyo. Nina. Hatari. No, haya ndio maisha tulizoea kuyaona kwa kina Jay-Z. Beyonce, unamwona Beyonce na Jay-Z. Tunahangaika bando zinaisha, internet zinaisha. Beyonce yule, Jay-Z yule. Simama, simama. Mbona unatembea ice beach hapo unatembea? Haya ndio maisha haya. Expensive life wanaenda. Upo vizuri ndio wangu. Expensive life. Tazama wako wapi hapa? Wako wapi? Mnasema Marioo atabaki kule kule, yuko wapi? Mama bahari hiyo hapo. Maisha ndo haya. Mama. Tazama Marioo anavyosindikizwa. Expensive life. Maisha haya ungeyaona wapi mdogo wangu? Zamani lazima uwe na TV. Lazima uwe na TV zamani, lazima uwe na TV. Zamani lazima uwe na TV kuona maisha kama haya. Leo tunaishi nayo. Tulizoea kumwona Beyonce, Jay-Z, lakini leo Paula mama umeusimamisha mji. Nani mzuri kama wewe? Wewe unakula kama sisi? Unakula ugali, unakula maharage, nyama, unakula. Sema ukweli, unakula. Tikisha basi na kichwa, unakula. I'm not sure. Sidhani kama anakula kama sisi. Atakuwa anakula vibiskuti vibiskuti. Udambu udambu, mume kasema udambu udambu. Mama kijacho anakula udambu udambu. Expensive life. Expensive life mdogo wangu. Slipway imesimama, hakuna kazi zinazofanyika. Mwangalie mwandishi wa Global. Kope zimeanguka, makeup imetoka. Siwezi kutafuta content tu. This is life. Expensive maisha. Mambo yake mazuri, subiri aende kwenye yachi. Na kubwa huyu akufa na kuzikana. Na vipi nasikia mmeambiwa mapacha. Ni kweli? Au ultrasound bado hivi haisemi kweli? Inasemekana mapacha. Haya ndio maisha mlioyachagua. Tanzania bila Marioo haiwezekani. Paka wewe Marioo. Mwangalie mwandishi wa Global. Vumbi linamtoka, kope zimeanguka. Mwandishi wa Global hoi hajitambui. Kahemewa kumuona Marioo. Nipe ni post content yangu sasa.
Sijui unaweza kumweka kundi gani Mwijaku. Mwijaku ni mmoja kati ya wasemaji ambaye ana mashabiki wake lakini pia ana maadui wake. DC Mwijaku amekuwa akiendana na upepo, yani mwelekeo wa upepo unapoelekea yeye pia ndiko huko anakoenda. Yani kama upepo utaenda mashariki, yeye ataenda mashariki. Upepo ukienda magharibi, naye pia ataenda magharibi. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, wewe unaweza ukampa jina gani lingine jipya, kwa sababu la DC sasa linaonekana ni kama limekuwa la heshima sana na mambo ambayo anayafanya. DC Mwijaku bana, nimemuona kwa sasa yuko karibu sana na Marioo pamoja na Paula. Tunafahamu kwamba wakati yuko kwa upande wa Harmonize, Paula pia alikuwepo pamoja na Kajala, na kuna baadhi ya maneno ambayo aliwahi kuyazungumza kipindi hiko ambacho yuko huko kwa Harmonize. Lakini kwa sasa tunafahamu ana kipindi kirefu sana hajaonekana akiwa pamoja na Harmonize, na ugomvi wao mpaka leo hii haijajulikana chanzo ni kipi, sababu ni nini ambazo ziliweza kusababisha DC Mwijaku akakimbizwa Konde Gang, na mpaka sasa hivi ameamua kuwa karibu na Alikiba, Marioo, yani ndio watu wake ambao ameamua kuwachagua sasa, kwa sababu akiangalia huku upande wa Makonde ni kama amemkataa. Sasa kwa sasa penzi ambalo linaonekana lina shamili sana na ni kubwa sana ni penzi la Marioo pamoja na Paula, na tunafahamu skendo ambayo ilikuwepo kati ya Paula pamoja na Harmonize, lakini pia Paula pamoja na Rayvanny.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana nchini Tanzania. Nimekutana na comments nyingi sana na watu wengi wakawa wanamshauri Marioo kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa DC Mwijaku amejaribu kuwatangazia watu wengi sana leo kuhusiana na ujauzito wa Paula, na akidai kwamba huo ujauzito ni wa Marioo, kwamba Marioo ndo kaweza kumpatia ujauzito Paula, kwa sababu hayo ndio mahusiano ambayo watu wengi wanayafahamu kwamba mahusiano ya sasa ya Paula ni kwa Marioo, yani penzi hilo ndio jipya. Sasa DC Mwijaku amekuwa karibu sana na amekuwa akionekana kuipata nafasi vizuri kabisa ya kuwa karibu na Marioo pamoja na Paula, na ameonekana kabisa kwamba amepewa tiketi sasa ya kuendelea kufanya uchawa wake ambao amekuwa akiufanya kila mara, na ni moja kati ya jambo ambalo limewafanya mashabiki wengi sana wakashindwa sasa kumuelewa, tumweke wapi DC Mwijaku Tumweke kushoto, tumweke kulia, tumweke kwa Diamond, tumweke kwa Alikiba ama tumweke kwa Harmonize. Aeleweki yuko wapi? Huyu anaweza akakuchania mkeka. Mwijaku ameamua kusema wazi kabisa kwamba kwa sasa Paula ni mjamzito, na ameweza kuyazungumza hayo kupitia video clip hiyo ambayo umeiona. Amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa amepewa nafasi hiyo kama nilivyokuambia, na ni mtu ambaye amekuwa akifurahisha na kusherehesha na kuzungumza maneno ambayo yamekuwa yakiwafanya watu wengi, wengine wanafurahi, wengine wanachukia, lakini kama nilivyokuambia amekuwa na mashabiki zake, lakini pia amekuwa na maadui zake. Sasa leo bana amekuwa ni mtu ambaye amesema mengi zaidi ambayo ameyazungumza kwa Paula. Sasa tunamkumbusha tu kwamba kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. DC Mwijaku mwanzoni kabisa aliweza kuposti moja kati ya video clip ikimuonyesha Paula pamoja na Marioo kama unavyoona, akawa amewatakia siku yao kuzaliwa na akasema kwa kweli Mwambino ni mzee sana yule, mama Kijacho mapacha. Akawa amezungumza maneno fulani hivi ya kejeli na vitu kama hivyo kuhusiana na Diamondplatnumz. Lakini ambacho mimi kinanishangaza ni kwamba sijawahi kumsikia mahala popote Mwijaku akimpondea Harmonize. Yaani pamoja na kwamba hatumuoni akiwa karibu yake, hatuoni wakiendelea kuonyeshana ule umwamba kama alivyokuwa anamuonyesha mwanzoni, kumuonyesha kwamba Harmonize ni nani, kufanya hili na lile, kwenda nyumbani kwake pale Konde Village na vitu kama hivyo, lakini hajawahi kabisa kusema chochote kibaya ambacho kinamuhusu Harmonize, pamoja na kwamba hatuuoni huo ukaribu. So DC Mwijaku bana ameendelea kutrend kwa sasa na kuonyesha kabisa kwamba kazi yake inaendelea vizuri na hiki ambacho anakifanya ni uchawa. Huu ni zaidi ya uchawa, kwa sababu kama unaweza kucheka na Harmonize ukaja kucheka na Alikiba, yani anacheka na maadui wote kabisa. Huyu ndio DC Mwijaku ambaye ameweza kufanikiwa kuonyesha kwamba yeye anaweza kukutana na wasanii wote ambao wao hawapatani. Yani Harmonize pamoja na Alikiba labda hawawezi kukaa meza, Harmonize na Diamond hawawezi kukaa meza, Alikiba na Diamond hawawezi kukaa meza moja, lakini yeye anakutana nao. Sasa hatujui umbea gani huwa anawapa. Kama anaweza kukaa na Harmonize atampa umbea wa Diamondplatnumz, kama anaweza kukaa na Diamondplatnumz atampa umbea wa Alikiba. So ni mmoja kati ya chawa ambaye kiukweli sasa hivi atakuwa amezidi uchawa. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukizungumza kwamba kwa sasa inaweza ikawa kwamba Marioo amempatia ujauzito bibie Paula. Je, kwa mama yake itakuwa ni sahihi au story gani zingine zitaibuka? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.